Pia what a performance. Kwa hiyo Singida Black Star wamezidiwa maeneo mengi sana siku ya leo, na ukiangalia hata performance ya leo Singida haikuwa ya hali ya juu. Unawatazama watu kama wakina Elvis Rupia, wakina Hosu Mwaku, ni wachezaji ambao ni tegemeo, lakini katika siku ya leo hawakuwa na mwendelezo mzuri au hawakuwa na mchezo mzuri kiwanjani. Kwa hiyo nafikiri ni matokeo ya kile ambacho Yanga wamekifanyia kazi mazoezini, lakini vile vile wameweza kukionyesha kwenye uwanja wa mechi. Kwa hiyo nafikiri ni ubora wa Young Africans ambao umeamua. Hayo mengine ni story tu kwamba sijui hawa ni watu ambao wanajuana, ni mtu sijui na shangazi yake, ni mtu na mjomba wake. No, mimi sitaki kuamini hivyo kwa sababu hata ukiangalia mechi nyingi sana za Singida pamoja na Yanga, kama ni mfuatiliaji mzuri utakuja kuniamini hiki ambacho nakwambia, au utakubaliana na mimi kwamba mechi nyingi za Singida na Yanga ni mechi ambazo ni ngumu, ni mechi ambazo ni tough game, lakini leo Singida wamezidiwa kwa sababu ya ubora wa Young Africans. Yanga leo walikuwa bora maeneo mengi sana. Kwa hiyo hayo mengine yanabaki kwa propaganda, tuna story kwamba ni watu wanajuana, lakini mimi kwa upande wangu mechi nimeitazama na nimeona Yanga walikuwa bora maeneo mengi, ndio maana wameweza kupata matokeo mazuri. Yes.
Lakini kuna wale wanaosema labda hawakutegemea kama Yanga ingecheza vile na Singida ama Singida ingecheza vile na Yanga Africans, labda wengi wanadhani Yanga Africans anapata yale magoli.
Hapana, sio kweli. Sitaki kuamini hilo. Yanga hawajaachiwa. Yaani kwa namna ambavyo mimi nimetazama, Yanga hawajaachiwa kwa sababu unajua mimi nafikiri tuna ile tu dhana kwamba hawa bwana ni watu ambao wanajuana, ni watu ambao sijui kwa kuwa wana wachezaji wengi huwa wanatoka Singida wanakwenda Yanga, ndio kumekuwa kuna hiyo scenario kwamba hawa ni watu ambao wanaachiana, lakini kwa namna ambavyo yani mtu yote ambaye ametazama mpira leo ataona kwamba Yanga walikuwa bora. Yanga ni timu ambayo iko bora. Unajua Yanga wanapigwa vita sana na maneno yanakuwa mengi kwa sababu ya quality ambayo wako nao, kwa sababu ya quality ya wachezaji ambao wako nao, ndio maana wanapigwa vita. Lakini kuanza kusema kwamba sijui wanajuana sijui nini, hivyo vitu yani ni propaganda tu. Yani wewe angalia mechi nyingi, utakubaliana nami, angalia mechi nyingi za Yanga na Singida, ni mechi ambazo ni tafu, lakini siku ya leo Singida wamekutana na mfupa mgumu. Yanga waliokutana nayo leo ni Yanga ambayo ilikuwa bora zaidi kuliko wao. Kwa hiyo hayo mambo mengine yanabaki kwa story, tuna propaganda, lakini kwa mchezo wa leo nafikiri Singida walizidiwa. Yani tutazunguka sana, lakini quality ya Yanga ndio imeamua mchezo siku ya leo. Yes. Yes.
Bwana Allan Okello Starboy kaingia kambani kwa mara ya kwanza baada ya wengi kusubiri.
Star boy. Yeah. Yes. Yes.
Unakiona nini kwake bwana mdogo Allan Okello?
Nafikiri ni mwanzo mzuri wa Allan Okello, nyota huyu kutoka Uganda. Unajua maneno yalikuwa mengi sana kwamba huyu bwana ni mchezaji ambaye ni wa level ya chini. Unajua kuna watu wengine walifikia hatua kwamba ni mchezaji ambaye hatakiwi kucheza katika klabu ya Yanga, lakini mimi niliwahi kuzungumza siku moja kwamba Allan Okello ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambaye anahitaji tu muda, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji mgeni, ni mchezaji kijana ambaye anahitaji tu muda kwenye kikosi cha Yanga ataonesha. Na kuna kipindi niliwahi kuzungumza kwamba nilikuwa na mimi natamani nimuone Allan Okello anafunga au ana assist, lakini tumeona leo Allan Okello ameweza kufunga. Ni mwanzo mzuri, kwa hiyo kwangu mimi nina uhakika kabisa atakuwa na mwendelezo mzuri. Kwangu mimi naamini kabisa Allan Okello bado ni mchezaji mzuri na naamini kabisa atakuja kuwasaidia klabu ya Yanga huko mbele. Kikubwa tu ni kupewa ile belief kwa maana ya imani au apewe ile faith na makocha kwamba aaminiwe, kwa sababu ni mchezaji ambaye bado ni mpya, ni mchezaji ambaye bado ni kijana na mengi ya kujifunza kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu alipotoka Vipers of course ni timu kubwa kwa Uganda, lakini Young Africans ni timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo amekuja nchi nyingine, amekuja kwenye timu ambayo ina kacha tofauti. Kwa hiyo kikubwa ni kupewa ushirikiano, kikubwa ni kupewa imani na makocha na apewe pia muda wa kucheza. Mimi naamini Allan Okello ni mchezaji mzuri, lakini kwa leo amefunga, nafikiri kinachotakiwa zaidi ni ile consistency kwa maana ya muendelezo. Lakini kwangu mimi naamini kabisa Allan Okello ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao tuko nao kwenye ligi yetu. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni muendelezo tu kwa Starboy. Mimi naamini kabisa kijana ana uwezo. Yes.
Wengine kwamba kukosekana kwa hawaoni ule mpira wa Yanga watu
Yes. Yes, kwa namna moja au nyingine wanaweza wakawa wana mantiki, kwa sababu ukiangalia Yanga, unajua hata kwenye mechi dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sports Club, kuna namna yani walikuwa wana miss Pacome, kwa sababu ukiangalia Yanga inapokuwa inakosa mtu kama Pacome, kwa sababu Pacome ni pure number 10, ni mchezaji ambaye ni creative sana, mchezaji ambaye anaweza kafungua ngome za timu pinzani, hasa pale watu wanapokuwa wanacheza low block, kwa maana ya kuzuia sana. Ukiwa na mtu kama Pacome anaweza kucreate nafasi, lakini anaweza kufungua ngome za timu pinzani. Kwa hiyo kumkosa Pacome kwa namna moja au nyingine kunakuwa kuna changamoto, hasa kwenye mechi ambazo Yanga wanakutana na timu ambayo imepiga low block, yani timu ambayo inazuia muda mrefu na timu ambayo iko strong.
Hapo Yanga wana struggle, lakini kwa hizi timu nyingine nafikiri kuna watu ambao wanaweza wakacheza na unaweza usimuone Pacome. Kwa mfano mechi ya leo ya Singida, binafsi sikuona pengo la Pacome kwa aina ya timu ambayo wamekutana nayo, lakini kwangu mimi haiondoi kwamba Pacome bado ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu Yanga inapokuwa haina Pacome hasa kwenye mechi ngumu, unaona kabisa mbele hakuna utulivu, yani inakuwa ni butubutu. Rejea tu mechi dhidi ya Simba, unaona kabisa Yanga wana miss Pacome kwa sababu mbele kulikuwa hakuna utulivu, yani unaona kabisa watu wanaenda tu, lakini hakuna utulivu, hakuna ubunifu. Kwa hiyo inategemeana na mechi, lakini kwa mechi ya leo nafikiri sijaona pengo la Pacome, lakini kwenye mechi dhidi ya Simba kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu na ni mechi kubwa, una miss Pacome, lakini kwenye hizi mechi nyingine nafikiri huwezi ukaona pengo la Pacome, lakini haiondoi kwamba Pacome ni miongoni mwa wachezaji bora na wachezaji ambao ni wazuri ambao tuko nao kwenye ligi yetu. Yes.
Smile Killer kwenye ligi kuu.
Yes. Yes.
Je, wale wanaomwongelea mabaya sasa unaona
Nafikiri safari bado, nafikiri bado kuna mechi nyingi, ni mapema sana kuzungumza kwamba Prince Mpumelelo Dube pengine anaweza akachukua kiatu cha dhahabu, lakini nafikiri kinachotakiwa kwa Dube naye ni muendelezo tu. Mimi binafsi nina heshima kubwa sana na Dube, ni mchezaji ambaye ni mshambuliaji ambaye ni mzuri, ni mshambuliaji ambaye kwenye matumizi ya nafasi of course sio mzuri sana, lakini Dube kwenye nafasi tatu hawezi kukosa zote. Ni mshambuliaji ambaye hata moja atafunga. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri Dube leo amekuwa na mchezo mzuri, tumeona amefunga pia ameassist. Kwa hiyo kikubwa ni ule tu muendelezo kwa Dube. Mimi naamini kabisa Dube ni aina ya washambuliaji ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni swala tu la muda, ni swala tu la kuendelea kuwa na muendelezo. Mimi naamini kabisa yawezekana Dube pengine yawezekana akawa mfungaji bora kama atakuwa na muendelezo mzuri. Yes.
na Pedro wapi
Kwa upande wangu inakuwa ngumu sana kusema ni wapi labda anafeli kupanga kikosi au anafeli kwenye substitution. Hiyo inategemea sasa na mechi yenyewe, kwa sababu unajua mara nyingi mechi huwa zinakuja na approach yake. Mechi hii hapa inakuja na approach hii, mechi nyingine inakuja na approach hii. Kwa hiyo kwa upande wangu siwezi kusema kwamba ni wapi anafeli au ni wapi anakosea kwenye substitution. Inategemeana na mechi. Yaani kuna mechi ukiangalia unaweza ukasema yes, hapa amezingua, hapa amepatia. Kwa hiyo inategemeana na mechi yenyewe. Lakini kwa upande wangu leo binafsi sijaona kama kuna sehemu amekosea. Mimi nimeona tu amekwenda vizuri, nimeona ameanzisha kikosi ambacho ni kizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri inategemeana na approach ya game. Kama game ikiwa labda ngumu akafanya sababu ambazo sio kaanzisha kama kikosi sio, unaweza kusema kweli hapa amekosea. Lakini kwa upande wangu hata siku ya leo sijaona kama Mwalimu Pedro amekosea. Kwa hiyo inategemeana na approach tu ya game. Yes.
lakini muda na yeye kambani siku ya leo.
Yes. Yes. Nafikiri Mudathir ni miongoni mwa viungo ambao tumebarikiwa kama Tanzania kuwa nao. Ni kiungo ambaye yani kwanza ni kiungo mchakalikaji, ni kiungo ambaye atulii sehemu moja. Unajua ukiwa na Mudathir, kwanza Mudathir anakuofa vitu viwili. Kwanza ile mikimbio ya Mudathir ni aina ya mikimbio ambayo ni hatari sana. Yaani utamkuta hapa, utamkuta hapa, sio mtu ambaye anakaa sehemu moja. Lakini kitu kingine ambacho watu wanaofuatilia mpira watakubaliana na mimi, Mudathir ni good passer. Yaani ni mtu ambaye kwenye long balls, kwenye ile mipira ya kupenyeza, Mudathir yuko vizuri. Yaani ni mara chache sana kumkuta.